Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful Wednesday, another beautiful hustling, another beautiful day. Tunakutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na shout out kwa ambaye umeendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma, lakini shukrani za dhati kwa wewe ambaye umefika leo Mwendokasi, lakini umependa kutufuatilia story ambazo tumekuwa tukiziweka huko nyuma. Nikukaribishe tu ujisikie huko nyumbani, kwa sababu uko sehemu bora kabisa ambayo utapata kilicho bora na hutojuta kumaliza bando lako kuingia Mwendokasi TV. Karibu, nimekusogezea story ambayo inamhusu mama mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa namzungumzia mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote. Jina lake kamili inaitwa Sandra Michael, wengi tukimfahamu kama Mama Dangote, Mama Esma Khan, Mama Romy Jones kwa jina lingine watu wanamuitaga hivyo. Mama mkwe wake Tanasha, mama mkwe wake Zari, Bibi Tifa, Bibi Dylan, Bibi Taraj. Okay. Mama Dangote ni miongoni mwa mama ambao wamekuwa kitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na namna ambavyo wao wamejiweka, lakini pia tukiangalia ni mama wa star. Unajua baadhi ya mastaa wana mama zao, lakini wengine wamekuwa hawa publish. That's why hata ukisikia huyu ndo mama yake fulani unabaki unashangaa, wao wamefanana, au ndo umemuona siku yao unasikia wao, mbona sijui mwingine akasema mbona mama yake yuko hivi, yeye yuko hivi. Unajua ni kutokana na ambavyo wao wamejiwekea misingi. Lakini kwa Diamond Platnumz amehaswa na mama yake toka zamani, kwa hata aliona anapopata mafanikio asimweze kumweka mama yake nyuma. Tumeanza kumuona Mama Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii zamani sana, since way back, kipindi Diamond Platnumz anatoka mwaka 2009 up to leo mwaka 2019, miaka yote hii 10 amekuwa yuko na mama yake bega kwa bega, wanashirikiana kwa mengi, unakuta anamposti mama yake, wanafanya nini. So mama bwana ametukana mtu, mama kamtukana mchungaji. Story kubwa ni mama kamtukana mchungaji, ndugu zangu. Mama ameafurumusha. Iko hivi, Mama Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa mama ambao tunawaona katika mitandao ya kijamii, ni tunasema kwamba ni miongoni mwa wale mama short temper. Najua binadamu tunatofautiana. Kuna wale binadamu wenye ustahimilivu, lakini kuna wale binadamu tuko short temper, unajua. Yaani mimi kukuvumilia umeniambia, sijui nikakutafakari, sijui nikakufikirie, huwa inanichukua muda sana. Tumeumbwa watu tofauti tofauti. Mimi ukiniambia unajua Feti hivi na hivi, pale pale nakuzingua, nakwambia mshikaji wangu imekuwaje? Nataka kama ni nyeupe na nyeusi vikae vyote hapa, si ndio? Wewe niambie ni hivi na hivi ni hivi na hivi. Not kwamba uje unisemee vitu vyeusi alafu mimi nivibadilishe kuwa vyeupe nikuangalie tu. Inachukua muda. So mama yuko wa aina hiyo, ni short temper, ni mtu ambaye wewe ukimwattack muda wowote ule naye anakujibu. Ni tofauti na mama wengine ambao wamekuwa unaweza ukamwambia kitu kwa sababu ya ile heshima ya umama alionao akakipotezea, akakiacha kabisa, akajibu kwa ustaarabu au akajibu kwa namna ya kukufundisha wewe ambaye ulikosea. When it comes, kuna mama tofauti sana unajua katika dunia leo. Hata sisi huko nyumbani kwetu tunakotoka, tusiseme tu mama ambao tunaona mitandaoni, hata katika majumba yetu ambako tunatoka kuna mama wa aina tofauti tofauti, unaelewa? Unaweza kuwa kuna mama yako, lakini unajua mama anaweza kakosea kama mtu mzima ukamuelewesha, lakini namna ambavyo atakujibu, au hata wewe ukakosea, lakini namna ambavyo atakutreat, unaona kabisa mama yangu ni mtu wa aina gani. So Mama Diamond Platnumz ni mtu wa aina hiyo, tunawaita short temper kutokana na namna ambavyo walivyo. Ni watu fulani ambao si wastahimilivu katika mambo ambayo yanawafika, si wavumilivu katika mambo ambayo mtu anapomwataka anafikiria hivi, aliwaza nini kuniambia hivi? Kwa nini mchungaji amezungumza hivi? Ni maono kweli? Mchungaji ameshazungumza mangapi? Hebu acha nimsamehe, hebu acha nisimjibu, nione nitapungukiwa kipi. So kama unamkumbuka yule mchungaji Mr. Daudi Mwashimo, huyu ni mchungaji ambaye amejizolea umaarufu mkubwa baada ya kuwa akifanya matukio mbalimbali katika jamii yetu na yamekuwa yakipostiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Actually tulianza kumuona mwaka jana, mwaka 2018, alikuwa anaabudu katika kanisa moja aliko pale Dar es Salaam, na alikuwa katika kanisa lile alikuwa ni kama mchungaji ambaye anakuwa anasalisha watu, anatoa maneno ya dini, ni kama wachungaji wengine walivyo katika makanisa mengine, tunasema Ni watu ambao wana upako ndani yao. So mchungaji yeye akawa anafanya mambo ya kanisa, mambo ya Mungu, lakini anapoona katika jamii kuna jambo halijaenda sawa, amekuwa akilikemea, na mara zote amekuwa akitoa maneno ambayo watu wanaweza wakayafikiria kwa namna tofauti, lakini yeye anasema ni kwamba ameoteshwa na Mungu, anatabiri. Lakini kuna muda mwingine amekuwa anaingilia vitu ambavyo vinatokea katika jamii na kuweza kuvitolea ufafanuzi kwa uelewa wake na kwa maono yake ambayo anasema mara zote kwamba waga anasema ameoneshwa na Mungu. Amewahi kufanya matukio mbalimbali, na tukio kubwa ambalo lilimpa umaarufu mkubwa ni lile la Amber Rutty, kama unakumbuka. Mchungaji Daudi Mwashimo ni mchungaji ambaye alimpatia dhamana Naskat Abubakari pamoja na Saidi Mtopali, na kwa nazungumzia Amber Rutty pamoja na mume wake Bwana Saidi Mtopali. Kama unakumbuka katika ile kesi yao ya kuingiliana kinyume na maumbile na kusambaza picha zisizokuwa na maadili mitandaoni, aliweza wakawa wamepelekwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Walitakiwa kupatiwa dhamana lakini walikosa. Hatimaye wakawa wamesota rumande Segerea kule, na mwisho wa siku mchungaji akawa amewekea dhamana, hatimaye wakawa wametoka magereza. So ukiangalia baada ya pale alijizolea umaarufu mkubwa, lakini alikuwa ameshafahamika huko nyuma na alifanya vitu ambavyo watu walivifikiria tofauti. Ukumbuke kwamba aliweza kuona maono kwa Wema, akasema anahitaji kumfanyia Wema maombi, kama unakumbuka, na Wema alimkana akasema hahitaji kufanya naye maombi. Lakini huko nyuma inasemekana aliwahi kumtabiria mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwamba atajaliwa kupata mtoto wa kiume, na mwisho siku tunaona mwaka jana Mwenyezi Mungu aliwabariki mtoto wa kiume ambaye anaitwa Kigan, mtoto fulani hivi mzuri, mwenyewe amefanana na baba yake, na akampa nguvu hata baba yake ya kuwa anajiamini sehemu yote ile, na yeye sasa hivi anajivunia kuwa baba. Na ni kweli alijaliwa kupata mtoto wa kiume mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa ukiangalia lile na ukiliangalia hili ambalo alisema, kwa kuna vitu vingine amekuwa akisema na vinatokea, na amekuwa akitabiri vitu mbalimbali. Kuna siku alitabiri akasema kwamba Yanga itachukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, na mwisho siku tunafahamu bado hatujafika katika msimu wa mwisho wa ligi, hatujajua, ingawa bado Yanga yupo kileleni anaongoza kwa pointi 61. Kwa hiyo yawezekana ikawa ni kweli. Lakini pia alitabiri Simba itafungwa na AS Vita, lakini Simba ameshinda dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo utabiri wake ni kama vile umeenda mrama. Kwa hiyo amekuwa akitabiri vitu tofauti tofauti, lakini kitu kikubwa ambacho alikuja akatabiri akasema kwamba yeye utabiri wake umemtuma vile ni Diamond kutokumsaidia baba yake, ni kwamba Diamond anashikiliwa akili na mama yake, kitu ambacho kimemfanya mpaka mama Diamond Platnumz amekuja kumjibu vibaya na kusema hapana, unajua unapokuwa ni mtu wa dini kuna vitu vingine vya familia za watu kama usiviingilie hivi. Na yote haya yakiwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakimtafsiri tofauti. Wengine wanamwambia ni mchungaji ambaye anatafuta kiki, wengine wanamwambia kwamba ni mchungaji ambaye amekosa maneno. Na hata unakumbuka baada ya kumtolea dhamana Amber Rutty na mume wake kumpatia dhamana, alifukuzwa katika kanisa ambalo alikuwa akiabudu na akasema kwamba sasa hivi anaabudu chini ya mwembe. Kwa hiyo ukiangalia matukio ambayo amekuwa akiyafanya na vitu ambavyo vinaendelea, watu wengine kama vile wamekuwa wameshamshusha hadhi ya uchungaji, wengine wanaendelea kumwamini na wengine wamempunguza point kusema kwamba hakunaga mtumishi wa Mungu ambaye anaingilia maneno ya familia za watu. Iko hivi, mchungaji alisema kwamba ametoa utabiri kwamba Diamond anampenda sana baba yake mzazi, lakini mama yake Diamond ndiye anemzuia Diamond kumhudumia baba yake. Na Diamond anamheshimu sana mama yake, kwa sababu mama yake ndio final say, umeelewa eh? Na anajiitaga vile kwamba yeye ndio final say. Diamond hata afanyeje, mama yake akimwambia hivi inakuwa hivi. Mchungaji alivyosema, kwa akasema Diamond ana mapenzi makubwa sana na baba yake, na anatamani hata amjengee nyumba, amfanyie vitu vikubwa, kama ni kumfungulia makampuni, kama ni kumnunulia magari, kumpa mtaji afanye biashara. Lakini when it's come mama yake amesimama ndio final say, kwa hiyo Diamond anakosa nguvu ya kumsimamia baba yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikisema mchungaji, na mama kilimkera kuona kwamba kwa nini huyu anatabiri anasema kwamba mimi ndo nina chuki, mimi ndo namshikiria mwanangu kutokushindwa kumsaidia baba yake, ambacho kitendo hatufahamu kama ni kweli au ni uongo. Anayejua ni mama Diamond mwenyewe katika moyo wake, na Diamond pamoja na mzazi wake baba Diamond Platnumz. Kwa kile kitendo kikaonekana kama vile sio kizuri. Na actually kama unakumbuka hata katika interview ambayo tulifanya na baba Dangote alisema anatamani sana mwanae amsaidie, na amekuwa akitoa misaada ambayo inapitia kwa Queen Darleen, lakini si misaada mikubwa ambayo inaweza kukidhi haja zake ambazo kama vile maradhi ambayo yanamsumbua, kuweza kupata matibabu, makazi ya kudumu, nyumba ya maana na mtaji hata kufanya biashara. Anatamani afike sehemu hiyo, lakini anakosa msaada kutoka kwa mwanae. Kwa mchungaji akasema kwamba mama Diamond Platnumz ndiyo chanzo kikubwa cha Diamond kushindwa kumsaidia baba yake. Kwa hiyo mama kama vile alishikwa Na hasira akawa amempigia simu mchungaji. Kuna interview moja ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, utaiona. Kuna kijana mmoja alikuwa akifanya interview na mchungaji. Mchungaji akasema kwamba Mama Diamond alinipigia simu na akanitukana, na akaweka ile sauti ya Mama Diamond kwa sababu mchungaji alimrekodi Mama Diamond Platnumz. Kwa alivyoweka ile sauti, mama anasema kwamba halo mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Katika maono unaongea na Mama Dangote sijui na hivi. Katika maono, kwa sababu mchungaji amekuwa akizungumza anasema maono yangu mimi yanasema fulani atakufa katika vifo vya media vinavyoendelea. Mchungaji huku nako kubaya. So Mama Diamond Platnumz naye akasema kwamba katika maono yangu mimi ambayo nimeoteshwa, nimeambiwa kwamba nawe pia ni shoga. Umeona eh? Kwamba maono yangu yamekuona wewe pia kwamba ni shoga. Siri jali sijui si nini. Haya ni maneno ambayo yanakuwa yanasemekana. It means kwamba eti mchungaji na yeye jongo wake hapandi mtungi. Umeelewa eh? Kitu ambacho kikaonekana ni kama vile matusi si mazuri kwa mama mtu mzima kama yule kutoa lugha ya matusi ya kiasi kile, kwa sababu ni matusi mengine ambayo hatuwezi kuyaendeleza. Alitukana matusi makubwa, siwezi kuyazungumza hapa kulingana na taaluma yangu ambavyo inaniambia.
Halo?
Ndio.
Nani? Mchungaji?
Mchungaji ndio.
Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Eti mchungaji shoga.
Halo?
Kwenye maono yangu na mimi nimekuona wewe kama shoga unatafuta mabwana, unatafuta kiki za kisengesenge, si ndio? Wewe mchungaji gani unakuwa unaongea maneno ya kisengesenge kuchafua watu? Una akili timamu kweli wewe?
Sasa Mama Diamond, Mama Diamond, mimi ni mtumishi wa Mungu, tujiheshimu.
Mbwa mkubwa wewe, kwenda hapa kelele, usiongee sauti yako nikaisikie.
Hayo maneno.
Kama hivi sasa, mama alinipigia simu akanitukana matusi mengi sana.
Kwa hiyo ukiangalia kitu ambacho amekifanya mama, watu wengi sana wamemwataka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakasema mbona mama kama vile anakuwa anavuka mipaka, ni kama vile hajiheshimu, aliyakuwa ni mtu mzima. Mimi sijui ni hasira zilimpanda akaamua kutukana kiasi kile au ilikuwaje, lakini alikuwa ni maneno. Sasa kuna peji mbalimbali kule Instagram zimechukua ile video clip zikawa zinaposti na kusema kwamba mama kama vile mbona mapovu yamekutoka nini na nini. Kuna watu wengine wamemuunga mkono mama, akasema unajua mchungaji ameshakuwa amevuka mipaka. Sasa hivi anatabiri kwamba kuna vifo vya watangazaji ambavyo vitaendelea kutokea. Ukizingatia katika tasnia ya habari tuliondokewa na nguli wawili, tukizungumzia aliyekuwa mkurugenzi na mdharishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group Mr. Rugemalila Mutahaba, lakini pia mtangazaji mwenzetu aliyekuwa akitangaza kipindi cha Jahazi Ephraim Simon Kibonde alikuwa ni katika tasnia ya habari. Kwa akasema katika tasnia hii ya habari kuna vifo ambavyo vitaendelea kutokea. Sasa kile kitu kama vile watu wanaona kama hapana mchungaji, mbona umekuwa ukitabiri vitu vingine afu vinakuwa uongo na vingine unazidi kutuumiza nafsi zetu. Kwa hiyo wengine wakasema kwamba umeanza vizuri, Bwana Yesu asifiwe, chambo likafata, chezea mama, chezea final say wewe, bora umemkomesha huyu mchungaji, mchungaji kiherehere. Kuna mtu mwingine amecomment akasema huyu mama akitoka shetani kuzaliwa anaingia yeye wallahi du. Kuna mtu mwingine anasema chezea maono wewe ya Mama Diamond ni hatari. Kuna mtu mwingine amecomment akasema sasa mara ngapi kapigiwa simu, mara simu inasikika, mara inaita, mara Mama Mondi kapokea yeye. Jamani mchungaji na wewe naye mbona unatuvuruga? Kuna mtu mwingine akasema kwenye maono amemuona yeye kama shoga, Mama Dangote huendi mbinguni. Jamani we mama we. Huyu akasema ila hili maza halina aibu kabisa. Kuna mtu mwingine amecomment akasema da Bibi Tifa wewe haufai hata kwa matumizi ya binadamu. Kuna mwingine amecomment akasema sio kwa maono hayo, du Mama Dangote hatari. Mwingine amecomment akasema asante sana Mama Dangote, huenda wakaacha kuongea shobo eti wana maono. Maono gani? Huyo mwingine amesema hapa katisha, du mama umeweza. Mwingine amecomment akasema mchungaji hajielewi, bora umemtukana. Mwingine amecomment akasema uchungaji ni kuchunga kondoo waliopotea ili warudi kwa Mungu au wafuate mapenzi ya Mungu. Sasa huyu baba kutwa mitandaoni, da kweli maneno yametimia katika vitabu vya Mungu. Mwingine akasema bora ulivyomtukana huyu kuku wa kizungu. So comment zimekuwa ni nyingi. Kuna baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikimuunga mkono Mama Dangote, lakini kuna baadhi ya comment ambazo zinasema amemkosea mchungaji, na yote haya yanaendelea ni katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wengine wanasema kwamba kama ni mchungaji wa kanisa alistahili kufanya mambo haya kanisani, lakini si katika mitandao ya kijamii. Lakini wewe pia una maono yako pia ambao unaweza kutuambia kupitia comment. Unadhani mchungaji alikuwa sahihi kuona vile ambavyo alisema, lakini je, Mama Dangote yuko sahihi kwa matusi ambayo Mchungaji, wewe pia una maono yako ambayo unaweza kuyadropisha katika comment hapo chini, alafu tutapita nayo na yakiwa mazuri zaidi na makubwa tutayatengenezea story pia. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu na nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.